Ngo uwo mugabo yazize ubwoba kandi ari ugushaka kugira ngo bamwicishe. Ise amusabira umukobwa, amaze kumusabira umukobwa nyina aramubwira ati: "Mbese wa mugabo ufite ubwoba uri umusore?"
Matribi za mingi humu Sud Kivu wanapiga ile lulanga.
Mbese umugore uzamwihanganira wa mukobwa wanjye?
Ukienda hapa wanaita lulanga, lakini Rwanda wanaita inanga. Rwanda, Burundi wanaita inanga, Kubahunde wanaita nanga, na huku kubamushi na Bavira Batembo wanaita lulanga.
Amaze kugera mu rugo mwukagira Imana mu Rwanda, maze umukobwa baramujyana, Imana
Yaani ile instrument inakutanisha watu wengi, na ndio maana tulisema rencontre de lulangiste, juu bote wanapiga lulanga na wanaimba hizo hizo mahistoire.
Amaze gukira umugore araza amaze kumukunda birabana cyane yewe. Umva mwakagira Imana, maze bamaze kubana bagira ishyari, bamaze kugira ishyari mwakagira Imana.
Mimi ni mzee kutoka Masisi Kabase, Nord Kivu, region yetu Goma. Nilifika huku kwa mkusanyo ya Lunanga.
Yaba inzovu, yaba impyisi, ibyo byose ndetse wabimuha yabyica akabikuzanira.
Hii Lunanga baba alizala baba, tate alizala baba, na baba akakuwa wa kupika hii nanga, ndio Lulangiza.
Bamwicisha yaba inzovu, yaba impyisi, ibyo byose ndetse wabimuha yabyica akabikuzanira.
Wakati alienda na ile kondo ya kupika ile lulanga, na sie akasema, watoto yangu, hii lulanga ndio nanga inatukusanyisha.
Ari ukugira ngo
Wakati tunakunywa musululu, tunakunywa kasiksi, tuna njo nani urwagwa, inatukusanyisha mule batu tunapendana. Kunatoka mtu kwa furaha na makubwa, unapatia muhavu ng'ombe, unapatia mtembo ng'ombe, naye anakupatia mbuzi chenye iko nacho. Juu ile wakati juu ya hii nanga njo kahuza milyango.
Twavuye iwacu muri Masisi, twafashe ibato iminove igoma mwoka byaramwe.
Wakati sie tulianza ile wakati waliona sawa kitu tunaikala pamoja na wewe hapa, nao walikuwa wanatuikalisha. Hii nanga ilitokaka wapi? Mlianzaka namna gani? Ndio nakuwa tunatengeneza tunawatumia. Unakutana kule kwetu kila mtu iko nayo, na wakati mubugeni zinakamata ahadi nani fasi ya mbele, sababu ziko na maana.
Umuco karande wacu wokagira Imana mu Rwanda we. Abahutu, Abahunde, Abatutsi.
Kukutanisha walulangiste ni sababu mbili, ni sababu tatu. Ya kwanza ni ile resolution de conflit pacifique, ni ile kupiganisha cohabitation pacifique, watu waishi na amani. Na mwa ile ile kwanja nabakia kwa kipande kia kwanza kia résolution des conflits pacifiquement, ni kwamba tunapenda turudilie, tujue mila yetu na tujue hizi vita zilianza zamani na mpaka leo zinaendelea, bababu zetu walikuwa wanazireglea. Ya pili ni kukamata, tunapenda kusauvegarder, yani kutia ile mila yetu kwa pamoja, hiyo macitation, hiyo maproverbe kwa pamoja, hiyo miziki ya kwetu, asili ya kwetu, kuzirepertorie mumareke ya kidogo kidogo, ile miziki yetu kuzienregistre na kuziutilize, kuzirudisha, ndio wanasema kurevitalize, yani kuzipatia tena nguvu ziishi.
Hii instrument naniona nayo hapa ni instrument yenye baba aliniachia. Baba alikuwa anapiga hii sana na gisa alikuwa piga gitari pia, lakini hii alipiga sana, na bahati mbaya alikufa. Na mimi nikasema siwezi kuacha hii instrument yenye baba alipiga, lazima niendelee nayo, ni asosie hayo ku musique moderne. Message yenye souvent iko repris mu musique traditionnelle ni umoja, ni umoja, kuonesha kama mtu mweusi ni mtu mmoja, mtu mmoja, alafu hatupashi kugabulana. Mwenye anatafuta kutugabula munyimbo, tunaambiana bwana Tusiachane, tuko bamoya munyimbo. Sababu tunaweza tukasema hivi bo, tunasema mu maneno hivi, pengine watu wengine banaweza tunaweza kufanya makode mukode tunasema nono, tuko umoja, musiachane. Ni message ya kuunir batu yote comme une seule personne.
Kazi yetu sisi wa artiste ni kuambia watu, sababu sisi tuko sauti ya watu, tuko sauti ya mataifa. Ni kuambia ile mataifa watusikie, sisi tunataka amani na kupitia Lulanga tutie amani, sababu sisi wasanii tuko watu wa kuleta amani, sio wa kuleta ugomvi.
Ntabwo mwari muzi, nanjye sinari mbazi, ariko turamenyanye. Nimugera i Goma nzabamenya, nimugera i Masisi nzabamenya. Urwo rukundo
Sie inanga wakati tunaipika tunaonyesha mbele watu walikuwa na upendo, lakini leo hii upendo inaanza punguka, watu wana katalana juu ya mwovu shetani, na ile ile njo inaeleza watu wasikatalane, kila muhutu apende muhunde, muhavu apende mushi, munyanga apende mubembe, sisi sote tupendane kusudi tujenge Bukavu yetu sawa jinsi tunajenga kule Goma Mnoro Kivu yetu.
Tulikuwa na waslamer, na waslamer walifanya spectacle yao ya kuonesha kama amani ni ya maana sana, cohabitation pacifique na resolution pacifique des conflits ni ya maana sana, na ile Benevolencija ilituappuyer kwa hii evenement tulikuwa nayo, na wakaappuyer wale wafe wa nani wa slamer ili watoe hiyo recommandation kwa watu ya cohabitation pacifique na resolution pacifique des conflits katikati ya Grand Lac yetu, sababu kulikuwa na waartiste wa Burundi, wa Rwanda, wa Congo, tulikuwa pamoja.
Zilizowekwa kwa kutugawanya, zile za ukabila na lugha, hizo hizo mistari zenye kutuchanganya kupitia jinsia na siasa. Zilipowekwa, giza la fitina likaingia, ilipokuwa njia ikakuwa mpaka. Hii ilinisaidia kukomprendre tena, kumbe zamani watu walikuwa wanaimba kuhusu amani kwa kusherehekea ile amani ambayo ishapatikana. Leo tunaimba kwa ajili ya amani ili kupata amani, maana kulipitikana ndani ya region yetu vitu fulani ambao vilipoteza hiyo amani. Alafu gisi wazee walikuwa wanaimba zamani amani yenyewe iko kuisifia, leo sisi tunaimba amani kuipigania tena turudi kama na wao. Na kutumika pamoja na wazee katika mpango huu ilikuwa ni inapana tena message ya espoir fulani kutuambia kuwa tuendelee kupiganisha, tuendelee kutumia art.
Ndoto yangu na shabaha yangu ni kwenda kutangazia kwenye ninakaa, na wakati tunakutana mu mikutano watu wanaleta hii nanga na vitu bidali ingini, lakini maneno yao iwe na kuhusika na kutia watu wa pamoja na wafundishe watu waache mafitina na ubaguzi, sote tukue wamoja, sababu tuko wana wa baba moja.
Aramuboha bamuha amaguru n'amaboko,
Kesho ndaweza penda nione Rwanda, Burundi, Congo wanaishi kwa amani na wasanii wote wanapitisha message za amani.
maze intare iri kugenda imusanga ari mu ishyamba, yirukankaho kagira Imana mu Rwanda.
Sie bote mu Afrique tukutanane comme mutu umoya, africain noir.
Iramufata, imaze kumufata umugabo yurira igiti, amaze kurira igiti
Kuelewa kama tuko wamoja ni instrument kubwa ya kujenga amani, na mi nadhani ni kitu kikubwa sana.
habaye nijoro mu gicuku saa 4 saa 5 itiro riramufata, rimaze kumufata
Na katika production zangu ambazo zinakuja, niko tente kupima kuacha kwanza kidogo instrument za kizungu na kusubutu kufanya muziki kupitia ngoma ya traditionnel ama pia lulanga, na tuone itafanya kitu fulani.
maze arasinzira, maze aramanuka amaze kumanuka ku mugongo gw'intare, ayifata amatwi, ayifata amatwi, nguwo arayisohokanye arirukanze.